Usiku wa Aljumaa tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kuuhuisha usiku huu wa Lailatul Jumaa kwa kummadhi, kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya makasida, lakini pia kurudufu sira yake, historia yake, kuirudia kuisoma mara kwa mara. Ni ajabu historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sira yake, kila unapoirudia unapata kitu kipya ambacho mwanzoni hukuwa nacho, kama vile unaianza upya kuisoma. Kwa hiyo na pia Mungu kaweka ajabu kwenye sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia inakuza imani kwa kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuchukue hili, na pia kwa wale ambao wenye desturi, vijana wazee wanapowapeleka watoto wao kwenye shule hizo za kizunguzungu, wanapewa desturi ya wasomewa vitabu wakati wa kulala, King Lion si nini. Basi wewe weka utamaduni wa kumsomea sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo unakuwa unapandikiza ama unamjenga imani mwanao. Na kwa kuwa watoto kawaida kile kitu anachokifanya mzazi wake ndio anakiamini zaidi. Ukitilia mkazo hilo, ukiwa unamsomea sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mara nyingi unapandikiza hilo kwake, unafanya kwa ajili yake, huku unamtaja Bwana Mtume mbele yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii inamjenga imani yake. Kitu hichi kakamata baba, basi hawezi kukiacha, kitamsaidia huko baadaye. Na hili ndilo lililotiliwa mkazo na Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliposema, adibu auladakum ala thalathi khisali, waadabisheni, wafundisheni watoto wenu. Ukitaka kuwapa adabu njema, basi waadabisheni, wafundisheni adabu watoto wenu kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, hubi nabiyikum, hilo ndo la kwanza, sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mtume wenu. Kwa hivyo ukimfundisha mtoto, ikiwa unamsomea sira mara kwa mara na unamwambia Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe umemtanguliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye moyo wake, unapandikiza. Wa hubbi ali baitihi, jambo la pili, kuwapenda jamaa zake, ndugu zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masharifu. Hilo la pili. La mwisho ambalo sisi ndio tunalifanya la kwanza kutilia mkazo, wa tilawati al-Qur'an, na kusoma Qur'an. Sisi tumepeleka kinyume. Kabla ya kumfundisha Qur'ani huyu mwana, anza kumfundisha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishampenda Mtume vizuri, basi Qur'ani inakuwa nyepesi kwake, yale mafundisho kuyakamata. Kusoma itakuwa wepesi ukaanza na Qur'an. Ndio ilivyo, tunafundishwa Qur'an tunakuwa wepesi kwenye Qur'an, lakini kwenye adabu, kwenye tabia huku ziko hovyo hovyo, kwa sababu ule utaratibu haukuchungwa, haukufuatwa. Kwa hivyo tuhakikishe la kwanza tunawafundisha watoto kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.